Mambo vipi ndugu wapenzi watazamaji wa Maajabu ya Miti na Uchawi. Karibuni sana katika kipindi chetu. Mimi kama kawaida yangu, mimi ni mwalimu na mwalimu yote usikiliza, mwalimu mzuri usikiliza mawazo ya wanafunzi. Mwalimu mzuri anapokuwa darasani usikiliza mawazo ya wanafunzi, na mimi leo nasikiliza mawazo ya wale watu ambao wanahitaji kujua baadhi ya mambo. Lakini kabla sijaanza kuongea niwasalimie habari zenu. Mnajionaje? Mko salama na familia zenu? Na mimi namshukuru Mungu niko salama. Sasa leo nataka tuzungumzie swala zima la kuhusu mcheka na mbingu, kwa sababu kuna mdau mmoja ameuliza kuhusu swala zima la mcheka na mbingu. Anataka kujua mcheka na mbingu ni mti gani. Leo nitauonyesha mcheka na mbingu muone. Lakini yeye source kubwa alikuwa anataka kujua kwa ajili ya kumaliza kesi. Kama mtu ana kesi anataka kuimaliza kesi, je, anafanyaje? Kwa hiyo mcheka na mbingu, kwa sababu alifuatilia somo darasa akasikia nimeuzungumzia mcheka na mbingu. Lakini nirudie tena kusema kwamba mcheka na mbingu ni mti katika miti ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba. Na mti huu sifa zake ni nyingi nyingi, una kazi nyingi. Kazi ya kwanza, mti huu unaitwa ni mkata kesi, mleta furaha, yani katika mambo masuala mazima ya mapenzi, furaha, lakini vile vile masuala ya uzazi, lakini vile vile katika masuala hata ya kichawi pia huwa mti huu unamaliza matatizo. Nikasema kwamba mti huu kama utakuwa unautaka kuuchukua kwa ajili ya uchawi, utauita mkoma vikali. Utaenda kuchukua kwa jina la mkoma vikali. Lakini vile vile kama unataka kuchukua mti huu kwa ajili ya uzazi, utauita mkoma hawi. Uchawi utaitwa mkoma vikali, lakini kwa ajili ya uzazi utaitwa mkoma hawi. Mkoma hawi. Lakini vile vile ukitaka kwenda kuchukua kwa jina la kuleta mapenzi ndani ya nyumba, furaha, utauita mcheka na mbingu. Utauita jina mcheka na mbingu. Msechelo secho la mwana mkulu anajua kasechani. Wanajua watu wa Tanga huko, watu wa Morogoro wanajua. Wenyewe wanaimba msechelo secho la mwana mkulu anajua kasechani, msechelo. Utachukua kwa jina hilo na unaimbiwa wimbo huo. Lakini kama unataka kuchukua kwa ajili ya kukata kesi, utaita kivunja hukumu. Kivunja hukumu yani maana yake mkata kesi, mvunja hukumu. Sasa mti huu nilisema sifa zake nyingi. Kwa mfano katika mapenzi unaweza kuchukua mzizi ukang'ata kwenye ulimi ukaongea na mtu chochote akakuelewa. Akakuelewa. Kama mfano mtu amekuwa mkali, ukauchukua mzizi ukaweka chini ya ulimi ukautafuna na ukaongea naye, ukali wake ule mtu kupoa. Lakini sasa sio unachukua tu unaweka mdomoni, kuna manuizi wake, unaunuia ule mzizi wakati unaung'ata. Mimi nang'ata mzizi huu, kipande hichi ninakitafuna, nataka fulani bin fulani awe mpole kwangu, awe mnyenyekevu kwangu, anisikilize chochote nitakachosema. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hilo litafanyikana na utakuwa anakutii, anakusikiliza. Sasa ukija katika swala zima la uzazi, narudia tena, uzazi utauita nini? Mkoma hawi. Ukauchukua kwa jina mkoma hawi, mizizi yake utakata vipande 7, utachukua na kuku. Utachukua na kuku, utapika mizizi hiyo ukiwa katika siku zako, wewe mwanamke, ukiwa katika siku zako, utachemsha mizizi hiyo pamoja na nini? Na kuku wa kike ambaye kashataga mara mbili au mara moja. Utachemsha. Wakati unachemsha mizizi na huyo kuku mzima ambao ushamkatakata vipande umetia mle, utaweka nani? Utaweka chumvi, utaweka na ndimu kidogo, usiweke pilipili. Sawa? Utaweka ndimu kidogo tu kukata shombo fulani, siwe nyingi. Utachemsha lakini vizuri, ukachemsha na chumvi tu na nani na hiyo nyama. Ni vizuri ukachemsha chumvi, ukatia chumvi katika nyama na maji tu.
Na hiyo nyama ukachanganya nyama, mizizi na maji. Isiwe chumvi nyingi sana ya kutokeza, utachemsha. Akishawiva kuku huyo, kama uko na mume wako, inatakiwa kikombe cha chai kizima anatakiwa mume anywe kikombe kizima cha chai, lakini anapokunywa nani kidogo italeta nani miemko, italeta matamanio ya kufanya tendo la ndoa. Utakuwa na nguvu shababi, utakuwa una nguvu sana ukitumia katika tendo la ndoa zaidi ya mchuzi wa pweza. Utakuwa na nguvu zaidi ya mchuzi wa pweza. Kameramani usicheke, tuko katika darasa, utaki kucheka, vumilia, ndio ukubwa. Mkubwa anasema jalala, wewe ni mtu mzima sasa, utaki kucheka cheka. Wakati kwenye darasa hili ukiwa unacheka, watu utakuwa unawavuruga kidogo. Mwanamke yule atakunywa naye kikombe kimoja cha chai akiwa katika siku zake. Hii dawa inatumika mwanamke anapokuwa katika siku zake. Ile siku akiingia kama leo ndio unachukua hii dawa unakunywa. Sawa na huyo kuku. Sasa nyama zote anatakiwa akule mwanamke. Yaani nyama zote yale mwanamke yule. Lakini mifupa ile asivunje. Asivunje mifupa. Lakini hizi dawa zitakuwa zimefungwa kamba mbili, kamba tatu, kamba moja. Wewe mwenyewe utaangalia tu jinsi, lakini nataka zifungwe. Ukimaliza hapo, kula na kuku leo, kuchemsha na kuku, kunywa, kula ile dawa, mifupa utahifadhi ya kuku. Utakuwa sasa hapo, hata mume anaweza kala nyama, hata kuna mtu mwingine kama anaweza kumpa nyama, mpe tu ale, lakini mwambie mifupa tu nahitaji, asibanje mifupa. Atachemsha, atakunywa, kisha kunywa siku ya kwanza atapika na kuku. Siku zilizobakia zile atakula bila nini? Bila ya kuku. Sasa kama anakwenda siku zake mwanamke huyu siku 4 atakula dawa hiyo siku 4. Ikiwa siku 7 atakula dawa hiyo siku 7. Ikiwa siku 2 atakula dawa hiyo siku 2. Atakuwa anakunywa. Siku zilizobakia hizi atakuwa anapika tu bila nyama yoyote. Atapika tu dawa, atakuwa anakunywa nusu kombe, nusu kombe, mpaka anamaliza siku zake zile, na dawa itakuwa imeishia hapo. Atachukua mifupa ya kuku yule, atachukua na mizizi ya dawa, atakwenda kwenye dampo, yani kwenye jalala, sehemu anapotupa uchafu. Ataimwaga mizizi ile pale na atafungua zile dawa na kuzitupa pale. Sawa. Baada ya hapo, atakaa siku zake 7, ama siku 5. Kuanzia hapo anatakiwa kukutana na mumewe kwa muda wa siku 14 mfululizo, yani 7-2. Hata kwa mshanielewa, hata kwa kimoko tu kinatosha, tuko darasani, samani kumradhi, simatusi, akutane na mumewe hata kwa mara moja. Yani wafanye tendo la ndoa, na kusudia wafanye tendo la nini? La ndoa. Wafanye tendo la ndoa kwa kila siku, hakikisha mwanamke huyu aingiliwe, akutane na mume wake. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwezi unaokuja hatauona. Utasikia anakuambia nasi chefu chefu, nataka ndimu, nataka samaki wa bichi mimi nichemshe, nataka hichi tayari. Mcheka na Mbingu umefanya kazi yake. Hii tumekwenda kwa ajili ya nini? Ya uzazi. Kwa ajili ya uzazi ndio tunaochukua kwa jina la mkoma hawi. Tukisema kwa jina la mkoma vikali, kama anatembelewa na vitu mtu mwilini, sasa karogwa, kuna uchawi wa kutembea mwilini, nasikia vitu vinachoma choma mwilini, mwili wangu unauma uma, vichomi, mbavu zinabana, hata sielewi kama vitu vinatembea. Utauchukua tena mti huu, utaubadilisha jina. Baada ya kutoka mkoma hawi kwa ajili ya uzazi, mkoma hawi utabadilisha jina, utaita mkoma vikali. Mkoma vikali. Utauchukua tena mti huu, utachemsha, utakuwa unakunywa, unachanganya huu mizizi ya mti huu mitatu, mizizi ya mdimpoli mitatu. Tumeelewana vizuri? Utachemsha, utakuwa unakunywa. Ukishakunywa utakuwa mwili lazima utachemka, kwa sababu sifa mti huu ukinywa lazima jasho ikutoke. Chemke jasho, jasho ikutoke so. Kwamba dawa inafanya kazi mwilini. Kwa hiyo ile kutembea vitu mwilini vyote, hata kama una gesi tumbo, yani yenyewe inaachia, mwili unakuwa sawa, jointi zinakuwa sawa, unapata nguvu na ule uchawi uondoka ndani ya mwili. Lakini muda wa kunywa natakiwa dawa hiyo unakunywa asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni. Na hata katika uzazi unakunywa asubuhi, mchana, jioni. Hii kwa ajili ya kuondosha uchawi ndani ya mwili. Ukiwa sasa unafuata kimapenzi nizungumza, nadhani kimapenzi nizungumza kwamba Utabanjua kipande kile, utaweka chini ya ulimi, utaongea na mpenzi wako ama na mtu ambaye umegombana naye, furaha itakuja, na ukimwambia chochote atakuitikia. Huko tulishapita. Tunakwenda sasa katika kesi. Ikiwa una kesi imekukalia vibaya mahakamani ama polisi ama kwa mjumbe, utachukua mzizi huu, mti huu, utakwenda kwenye mti kwanza ule, ukiwa umevaa nguo nyeusi kaniki. Ukifika pale utakwenda utasema kuche kiwangala. Kuche kiwangala kinyamkela mwenye mbago hamna lupango, lupango mara mwaka. Sasa hapo tunaloga. Hapo tunaloga. Ndio uchawi, tunaingia katika formula nzima ya uchawi kuloga. Utasema kuche kiwangala kinyamkela mwenye mbago hamna upango, upango mara mwaka, chonde chonde cha matola mzukulu wa kimbunga kibamando magogo kolelo ndende mundo ngulu siwapanga matimbwa nunge mwana wa Ruhute mwana wa Simba Ulanga. Narudia tena maneno haya. Utasema chonde chonde cha matola mzukulu wa kimbunga kibamando magogo mundo kolelo ndende ngulu siwapanga matimbwa nunge mwana wa Ruhute mwana wa Simba Ulanga. Maneno hayo nitakuwa yaseme haya. Ha? Chukua kalamu andike. Maneno hayo andike maneno. Bila hivyo fanye kazi. Uandike maneno. Ushafahamu eh? Lazima uyaseme maneno hayo ndio wewe uweze kufanya kazi. Eh? Sasa unasema sasa, wewe mkata kesi umevaa kaniki wakati huo. Wewe mkata kesi, wewe Nagamba mwana Matutumula. Wewe kifunja hukumu. Eh? Nimekufuata mimi hapa kwa ajili ya kwenda kumaliza shauri langu, kumaliza kesi yangu, kumaliza hukumu yangu. Hakuna mmalizaji isipokuwa ni wewe, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyekupa na cheo alichokupa Mwenyezi Mungu, wewe ndio unaweza kumaliza kesi yangu. Kwa hiyo uta nini? Utaung'oa ule mti, utachukua mzizi ulinyoka, utachukua na majani juu kidogo, utachukua na mlangamia. Mlangamia mnaofahamu, ututukanga ule ambao unaota juu ya mti mwingine, unakuta mkorosho au mwembe unazingiwa na makamba kamba fulani kule juu mengi, eh? Wazaa vitunda vidogo vidogo mtu wenyewe basi ndo mlangamia. Unachukua ule unatwanga. Ukitwanga unapata kama inakuwa kama kisamvu, inateleza teleza. Kwa hiyo sasa huu mkata kesi utachukua vipande vya mizizi mitatu, utachanganya na ugoro wa Kimasai pamoja na ubani mashtaka, utachanganya pamoja. Ukisha ile mizizi mitatu utaipakaza wakati umeifunga na kamba za ukindu, ile mizizi kamba tatu, afu utabandika bandika pembeni mwake. Ukishabandika tayari utaandika karatasi nyeupe zile nia zako kuhusu kesi. Mimi nataka kesi hii ifanye hivi hivi hivi, kesi hiyo hivi hivi hivi, eh? Sawa eh? Basi ukimaliza hapo utachukua na ile karatasi utaivingirisha kwenye ile mizizi. Utachukua kuku sasa mweusi, kuku yoyote mweusi akiwa wa kike ama wa kiume. Lakini hapa tusikilizane vizuri, kama umeshtakiwa na mwanaume chukua kuku wa kiume. Kama umeshtakiwa na mwanamke chukua kuku wa kike. Chukua kuku wa kike. Ukimaliza hapo mfunue kichwa ile kuku, mlishe ile dawa ambayo umevingisha na karatasi ya mizizi. Ukimaliza hapo chukua kisu, mchukue ile kuku ile, mnuie. Kazi hiyo itakayofanyika saa 12, saa 12 juu ya alama. Wakati umevaa kaniki tu, tumbo wazi. Utasema mimi nakata shingo ya kuku huyu. Kama kuku huyu shingo yake inavyokatika, basi naikata kesi hii. Kama kuku huyu anavyofariki na kesi hii hife. Kama ninavyomuua, maana sio kufariki, unasema kama ninavyomuua kuku huyu, basi na kesi hii ndo naiua. Ndo naua kesi hii ya fulani alinishtaki mimi kuhusu jambo kadhaa kadhaa. Lazima useme. Utakata kisu kimoja tu chwa. Ukimaliza utachukua kichwa cha kuku yule, utachukua yule kuku utampanua bawa, kichwa takiwa ni bawa lake. Lakini zile nia ambazo unaandika kwenye ile karatasi utaandika kutumia damu ya kuku yule yule ambaye umemchinja, tuelewane. Ile damu ndio utaandikia ile na nia zako. Ndio utakuja utaviligia kwenye ile dawa, utamlisha kuku, ndio utakuja utamchinja. Kwa nia nishakufundisha hapo. Nishakufundisha nadhani umechukua kalamu na peni. Kalamu, karatasi, umeandika vizuri na umeandika sawa. Umeandika? Haya. Kwa hiyo ukimaliza hapo sasa utaenda kwenye jalala au dampo, utaokota kitambaa chochote cheusi kilichotupwa. Utakuja njia panda saa 12 hiyo ukiwa umepaka niki, utaenda njia panda, utasema wakati jua linazama jekundu, kwanza utapuliza, utafika njia panda, utasimama njia panda hapo, utapiga miruzi mara tatu.
Utapiga uruzi mara tatu. Ukimaliza hapo utapiga goti kwa unyenyekevu na kwa upole. Utasema, ewe njia panda, mfalme, Mungu amekupa uwezo, nyinyi mmefungana. Hakuna yeyote mwenye kuweza kuwafungua nyinyi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo na mimi nimekuja hapa kuloga kesi yangu, nije niifunge kesi hii ifungike. Hakuna atakayeweza yote kuifungua kesi hii isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mmoja akitaka. Kwa hiyo utachimba shimo, utafukia kile kichwa ule kuku ule ambao umemfunga sana kile kitambaa cha kuokota. Utafukia pale, utafukia mkono kulia kwanza, mkono kushoto wa pili, utageuka, utafukia kinyume nyume shimo, utaondoka bila kutazama nyuma. Tuko pamoja? Tuko tunaloga bado. Sehemu nyingine unaweza kwenda kaburini. Ukafika kaburini. Sasa ukifika kaburini utakii kupiga uruzi. Na kaniki yako muda wako ule ule saa 12 utapiga ugelegele mara tatu. Kwa sababu ukishapiga ugelegele mara tatu ile utapiga goti kwenye kaburi, utasema, ewe kaburi, nimekuja hapa kuzika kesi yangu mimi na fulani, kama wewe marehemu ulivyozikwa kwenye kaburi hili, kama huyu marehemu aliozikwa kwenye kaburi hili. Kama wewe marehemu unaongea, kama wewe marehemu unaongea watu tunakusikia, basi na kesi ile iongelewe. Lakini kama wewe marehemu uongei, unaongea huongei, kama wewe marehemu unaongea sisi tunakusikia, basi na kesi ile iongelewe. Lakini kama unaongea ama uongea tukusikii, basi na kesi ile tuisikie kimya. Ha? Lakini vile vile wewe kuku, kama unawika hapo ulipo au unalia kukuanzia na kusikia, basi na kesi hii iendelee kuzungumzwa. Lakini kama wewe kuku unawika hamna anayekusikia, kukuanzia kusikia isipokuwa na kusikia Mungu peke yake. Kama unawika hapo, kama unalalamika hapo, hata wewe marehemu kama unalia, unaongea hapo, anakusikia wewe ni Mwenyezi Mungu na malaika wake. Basi na kesi hii isisikike katika ulimwengu wa dunia mpaka siku ya mwisho. Umepiga goti wakati utachimba sasa, utaweka yule kuku, utafukia mkono wa kwanza kulia, mkono wa pili kushoto, utageuka kinyume nyume, utafukia. Hii kwa sababu dada umeniuliza kuhusu swala zima la kesi, nimekuelekeza jinsi ya kufanya. Sio mpaka uje kwangu, hata mwenyewe unaweza fanya. Hata mwenyewe unaweza fanya. Lakini vile vile kwa upande wa walimu wenzangu najua wengi mnajua hii dawa, lakini kwa yule asiyefahamu basi ni somo, ni zawadi. Zawadi hamna shida. Zawadi sihitaji malipo hapa. Manake ukija kwangu kama wewe mteja, mimi nitahitaji pesa. Nitahitaji pesa, vifaa hivyo kama hivyo, nasikia nitahitaji malipo kufanya kazi, lakini hata mwenyewe kama una uwezo unaweza kununua hivi vitu ukafanya. Sasa nia na mazumuni kuona mcheka na mbingu ili muujue huu mti ni upi. Asante sana, twende tukaone mti sasa. Jua, mnataka kujua nitayafundisha katika kipindi kijacho. Nawapenda sana, Mungu awape nguvu, awape salama na amani nyinyi na familia zenu. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu inshallah amuondolee matatizo yake. Mungu ibariki Afrika, amani idumu Tanzania, amin. Amani idumu Afrika, amin, amin, amin. Nawapenda sana, asanteni sana, bye bye, tutaonana kipindi kijacho.